Baada ya kuokoka unatakiwa kufanya nini wewe? Sio tu kuja ibada na kutoa sadaka na kurudi nyumbani. Unatakiwa uende ng'ambo ya sadaka, ng'ambo ya zaka, ng'ambo ya kile unachokariri kukifanya. Uwe na business na Mungu, uwe na shughuli na Mungu, uwe na biashara na Mungu, uwe na kazi na Mungu. Vitu hivi vyote ambavyo Biblia inavisema vilivyo juu mbinguni, mbinguni kuna wazee 24. Wazee ni yale makabila 12 na mitume 12. Wenye uhai wanne ni injili 4 za Yesu. Injili 4 za Yesu ndizo wenye uhai wanne. Injili 4 za Yesu unazijua? Injili ya kwanza nitajie Mathayo, injili ya pili Marko, injili ya tatu Luka, injili ya nne Yohana. Hao ndio wanaitwa wenye uhai wanne. Haya mambo tunajifunza vyuo vya Biblia. Kwa maana mtu akipinga chuo cha Biblia ana matatizo makubwa sana. Anasema hao wote walioko mbinguni, wazee 24, wenye uhai wanne, malaika wasio na hesabu, na kila kitu kilicho mbinguni, vyote vinamwabudu Mungu. Mungu ana kazi navyo. Na kumwabudu Mungu ni Mungu awe na kazi na wewe. Kumwabudu Mungu ni zaidi ya kuja hapa tunaimba Baba wa mbinguni, alafu tunaomba tunarudi nyumbani. Ni zaidi ya hapo. Vilivyo chini ya bahari, kuanzia kuzimu kwenda Tartarus walipofungwa malaika waasi, kwenda Abisi atakapofungwa Ibilisi miaka 1000, mpaka ziwa la moto na kiberiti, ambapo hakuna mtu yeyote aliyoko kule saizi. Ziwa la moto na kiberiti halina mtu yeyote. Watu wote waovu wakifa wanaenda kuzimu, na kuzimu hakuna mtu anaweza akaenda akarudi. Kuna watu huwa wanafundisha, ni maarufu sana mitandaoni, wanasema nimeenda kuzimu nimerudi. Na sasa hivi akitokea mtu hapa Bagamoyo, hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, akawaambia jamani, naomba muje msikilize mtu aliyetoka kuzimu, ana maneno ya kusema, watu watajazana. Lakini pita unatangaza, waambie naomba muje msikilize mtu ambaye hana habari za kuzimu, yeye ana habari za mbinguni. Watu wako busy na kazi zao, akili ni nywele. Kwa hiyo watu wako tayari kusikiliza habari za kuzimu, lakini hawako tayari kusikiliza habari za ufalme wa Mungu. Siwezi kwenda nasikiliza mimi habari za kuzimu zinisaidie nini? Kwamba kuzimu kuna maduka, mimi nikijua hilo litanisaidia nini? Mtajazwa Roho Mtakatifu baada ya kusikia kuzimu kuna maduka 9, basi baada ya kusikia haya pokea, nitakuwa na duka na mimi? Hamna. Kuna vitu vya hovyo hovyo ambavyo tumeviona. Isaya 30 mstari wa 10 tuambie maneno yadanganyayo. Mtu hawezi kwenda kuzimu akarudi. Unaweza ukachukuliwa ulimwengu wa roho ukaenda hapo Kariakoo, ukatoka hapo Kariakoo katika ulimwengu wa giza wa roho, ukaja ukadanganya watu nilikuwa kuzimu, kumbe ni hapo tu Kariakoo au hapo Gamboshi tu hapo Shinyanga, ukapelekwa tu Shinyanga hapo giza nene, alafu ukaja ukasema nilikuwa kuzimu. Ulifika pale kuzimu ukakuta jina limeandikwa hapa ni kuzimu. Vitu gani hivi? Na nasikiaga wahubiri hao wengine wako makanisa kabisa ya Kipentekoste. Kuna mhubiri mmoja tulikuwa naye kwenye timu ya Injili. Yeye alikuwa mtu wa Kigoma, anafuatiliwa na watu wengi sana Promova TV.
Promova TV anafuatiliwa na watu wengi sana, ni kijana naye. Tulikuwa naye kwenye timu ya uinjilisti. Sasa amepotea saizi. Yaani anahubiri mambo ya kuzimu hayo. Anasema kule kuzimu nilipoenda nilipewa cheo. I say. Injili imevamiwa. Vyote vilivyo huko vinamwabudu Mungu. Kivipi? Mungu ana kazi navyo. Kwa hiyo topiki ndogo, andika Mungu ana kazi na wewe. Andika hivyo, nikupe kazi tatu za kufanya. Mungu ana kazi na wewe. Mungu ana kazi na wewe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu ana kazi na nani? Mungu ana kazi na nani? Kazi ya kwanza kabisa, Zaburi 33:1. Turn up your Bible. Fungua Biblia yako, Zaburi 33 mstari wa kwanza. Mpigieni Bwana vigelegele. Sio hiyo sasa. Enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo kazi ya kwanza ambayo Mungu anayo kwako wewe, ana kazi ya kukufanya uwe na moyo mnyofu, moyo wa utumishi. Kazi ya kwanza ulionayo ambayo Mungu anataka ufanye ni moyo wa utumishi. Mnyofu wa moyo ni mtu aliye tayari kumtumikia Bwana. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Watu wanafikiri kwamba hili andiko linapasa wakati ule tunasema sifu sifu. Sasa hapo ndo uwe na moyo mnyofu. Ukimaliza moyo utawanyike. Baada ya kusifu moyo utawanyike. Hii ina maana ya kwamba wewe una kazi ya kuweka moyo wako sawa, na Mungu anataka atumie moyo wako, maana kinachofanya kazi ya Mungu ni moyo. Moyo ndiyo senta ya kufanyia maamuzi yote unayoyaona. Ndani ya moyo kuna viungo vitano ndani ya moyo. Nilishawafundisha hapa. Ndani ya moyo kuna akili, ndani ya moyo kuna nia, ndani ya moyo kuna hisia, ndani ya moyo kuna dhamiri, ndani ya moyo kuna maamuzi. Vyote hivyo vinatokea wapi? Moyoni. Kwanza, Mungu ana kazi na moyo wako, akutumie kumwabudu, akutumie kumtumikia. Huo moyo Mungu anataka utumie. Mimi kilichoniweka hapa, nina moyo wa kuwepo hapa. Nikishindwa kuwa na moyo sitabaki hapa. Hii kazi ya uchungaji naifanya kwa moyo. Tumbo huna, unalo tena linabeba na watoto kwa wamama. Kwa nini Mungu aliliacha tumbo ambalo lilibeba na Yesu? Tumbo ni la muhimu sana. Nikianza kuhubiri kuhusu tumbo utashangaa sana umuhimu wa tumbo kwa mwanadamu. Ungekuwa huna tumbo, ungekula chakula,